Yanga ni kuhusiana na wachezaji wao kula bata sana. Sasa jana tumeona wachezaji wa Yanga wengi walikuwa kwenye utoaji wa mahari wa Aziz Ki na tumeona bata lilikuwa linaendelea, afu kesho kuna mechi hapo.
Aziz,
Kwako ile tukio unalionaje?
Sio kosa. Kama wamekaribishwa na rafiki yao sio kosa, wala hakuna shida. Lakini hili halisababishi yale yote ambayo yametokea nyuma.
Ndio.
Ya nyuma alikuwa anajitegemea. Moja kati ya kitu ambacho kimemuondoa kocha Ramovic Young Africans ni kutokana na misimamo yake aliyokuwa nayo. Cha kwanza, hataki pati za ovyo. Cha pili, hapendi starehe za ovyo. Hata kama ofa ilikuja Siara Belouizdad, lakini moja kati ya msimamo wa kocha Ramovic ni starehe. Hataki sana wachezaji walale sana Sinza, alikuwa hataki hayo mambo. Wanipata vizuri?
Nakupata.
Na ameshtuka. Ameshtuka. Na nilisema huyu kocha kwa namna ambavyo Yanga inavyoendelea kucheza, si ndio?
Ndio.
Ikifika siku ya dabi wakiwepo wale watu wanne kule mbele wa Simba, kocha anafukuzwa huyu.
Kina nani hao?
Jean Charles Ahoua, Christian Leonel Ateba Tevez, Nabii Elia Mpanzu, pamoja na Kibu Dennis Mkandaji. Hawa watu wanne hao wakiwa fiti hawa watafukuza mwizi vibaya mno tarehe 8. Wakiwa fiti. Wakiwa fiti. Sasa mmoja kati ya kitu ambacho kimemuondoa kocha Ramovic ni kutokana na starehe ya Young Africans. Alijua kabisa hapa anakwenda kucrash hapa. Wanipata vizuri? Ni moja kati ya sababu ambayo imemuondoa kocha Sead Ramovic ndani ya kikosi Young Africans. Moja kati ya kitu, licha kuwa ofa ilikuwepo. Alijua kabisa kwa sababu msimamo wa kocha yule tangu atoka TS Galaxy ya Afrika ya Kusini, alisema hataki party, starehe hataki. Na alijua anaenda kufeli. Wanipata vizuri? Kwa ndicho ambacho kimekuja kumuondoa licha kuwa na ofa pia ilikuwepo. Sasa kesho ni mechi ya Young Africans na Singida Black Stars.
Stars.
Nataka nizungumze ukweli wa mpira.
Clear.
Sipingi chuma cha Mjerumani ubora wa kikosi cha Young Africans nchi hii, sipingi. Sipingi ubora wa kikosi cha Singida Black Stars nchi hii, sipingi. Ni mechi nzuri ya kuitazama. Inaweza ikawa na ushindani. Timu zote hizi ni bora. Lakini mashaka makubwa zaidi kwenye hii mechi ni uhusiano wa kati ya Yanga na Singida Black Stars. Hii ni mechi ya Bakari na Beka. Hii mechi. Mechi ya Yanga na Black Stars ni Bakari na Beka. Kwa hiyo wao wataamua timu ipi iwe na alama tatu, ipate alama tatu.
Kwamba pange wenyewe.
Lakini kiuhalisia Singida Black Stars management yake ikisema kweli inaamua kuwa na awareness ya kusimamia taasisi, inataka kweli ubingwa. Moja kati ya timu yenye wachezaji bora nchi hii ni Black Stars Singida.
Peke yake.
Kama kweli wataamua kuja kucheza mpira kweli, wanaweza kuifunga Young Africans KMC. Singida Black Stars.
Ndio.
Nisikilize.
Sikiliza.
Kama Singida Black Stars kwa ubora waliokuwa nao katika maeneo yote, eneo la goalkeeper, la defenders, midfielders, hadi kwenye mastrikers wao, ubora waliokuwa nao, sina doubt na Singida kwenye ufundi, sina doubt na Singida kwenye mbinu, sina doubt alikadhalika hata kwa Young Africans.
Ndio.
Lakini kulingana na mwenendo wao waliokuwa nao, unanipa mashaka chuma cha Mjerumani na kusema kwamba hii ni mechi ya Bakari na Beka.
Ndio.
Kwa Beka ataamua, je, Bakari ashinde? Unanipata vizuri? Hii ni Bakari na Beka. Mfuko huu, mfuko huu.
Ndugu wao.
Sawa, hakuna mechi ngumu sana kuijaji kama mechi hii, kwa sababu ya mahusiano yao yanatupa shauku sisi.
Mtu na tawi lake.
Kocha akachukuliwa akapeleka huku, hawa wanatutengenezea sinema sisi kwamba tumeshtuka au tumesikitika. Sio kweli.
Na maana unataka kusema
Wewe unataka kuniambia kocha anamjua Nation? Kamjulia kule kule. Huyu kocha wa Young Africans alikuja Young Africans.
Ndio.
Umeona leo kwenye press yao? Yaani Nation anamjua. Sasa amefundisha mwezi mzima huko. Leo anakuja kutupanga sisi kwamba tumesikitika kocha yetu kutoroshwa na Young Africans. Kweli inaingia akilini? Sio kweli.
Sawa, tuseme.
Kwa hii ni mechi ambayo ninaiona Young Africans kuwa na mwendelezo wa kupata matokeo ya ushindi. Hata kama kwa una intensity ya ubishani, lakini ni ile kwamba wachezaji wa Black Stars waamue kwamba kuiweka game kuwa tough. Lakini mechi ambayo Young Africans kama ikifungwa, ili Young Africans isifungwe, itakuwa ni uthibitisho wa taarifa ambayo walisema wameibiwa kocha.
Fungwa.
Kama Yanga isipofungwa na Singida Black Stars, si ndio?
Ndio.
Yaani tokea Yanga imeangusha alama, si ndio?
Ndio.
Na Singida Black Stars, tutaamini kocha wao kweli alitoroshwa.
Alitoroshwa.
Lakini kama wamepeana, Yanga lazima ishinde. Amini ninachokuambia shekhe. Amini ninachokuambia. Nilishasema moja kati ya matatizo katika soka la Tanzania, ili tuwe na ligi ya ushindani kweli pase, vilabu hivi vingine kuondoa Simba na Yanga, wajue majukumu yao kwenye vilabu vyao ni yapi.
Ndio.
Kama kweli wameweka fedha nyingi kufanya usajili, watetee fedha ambayo wameiweka mezani kwa wachezaji ili wapate matokeo chanya.
Ndugu.
Hii mechi ni ndugu hii. Hii subiri uone.
Sema
Ile ikatokea jioni Yanga anashinda goli la hovyo kabisa, hutakuja kuamini.
kwa hapo lazima kuna mchezo utakuwa unachezwa hapo.
Nisikilize. Natamani kuona intensity ile mechi ya Singida Black Stars na Yanga ambayo ilipigwa uwanja wa Amani Complex ilikuwa tafu kwa sababu ya kocha Uchebe, Patrick Aussems yuko pale.
Kumbe.
Yes, alifundisha Simba. Unaipata vizuri? Ngoja uone ya hii Jumatatu. Ngoja uone. Si uko David Ouma? Subiri uone. Labda wageuke baada ya mimi kuyasema haya. Mechi ya Zanzibar ya Singida Black Stars na Yanga ilikuwa ngumu kwa sababu ya Uchebe.
Sababu ya Uchebe.
Uchebe. Kwa nini Uchebe kaondolewa pale kwa sababu gani?
Kwa sababu ya
Ha! Wewe uko wapi bwana wewe?
za ndani hizo.
Uchebe ameondolewa pale. Maana yake Uchebe angekuwepo hata leo hii mechi ingekuwa ngumu ya Yanga Afrika.
Kumbe.
Ala. Sheikh, kuna kosa kalifanya Uchebe.
Hamna.
Leo uongozi unatoka ofisini unasema tumemuondoa Uchebe kwa sababu tumeona hatuwezi kutufikisha kwenye malengo. Na wauliza uongozi wa Singida, kuna malengo mechi sita. Malengo yalikuwa ni mechi sita ndio yatangazwa kuwa bingwa. Kuna bingwa atangazwa baada ya mechi sita. Kuna corona hapa?
Hamna.
Hakuna. Maana yake ilikuwa umetulia tu na mbinu.
Kumbe.
She, Uchebe yuko kwenye mechi. Ala, she, mtafute.
Yanga atoboi.
Kwa sababu Uchebe ni mzuri kiufundi, mzuri kimbinu. Siku zote hakunaga mzungu anayeumbishwa babu.
Kumbe.
Kamata maneno yangu. Hakuna mzungu bwege. Ramovic si ule? Kaangalia akasema hawa huyo kachaparapa.
Kakimbia.
Si ndio? Hakuna. Yaani mzungu Mwarabu. We subutu yako wakinyoosha wamenyoosha. Tuulizane wote hapa sababu ya kumfukuza Uchebe Singida Black Stars ni nini? Tuuliza, unapata jibu?
Sipati jibu.
Ameshinda mechi zote eti kupata sare na Tabora United.
Tabora.
Eti leo kocha tunamsogeza pembeni, hatufikishi kwenye malengo. Yapi? Na tangu ameondoka yeye wamefungwa mechi ngapi hapa?
Nyingi.
Na sare za kutosha. Si ndio?
Ndio.
Kwa unakuja kuona sababu walioitoa Singida Black Stars haina mashiko. Ila moja kati ya kirusi ambaye alitakiwa kukwamisha alama za Young Africans Singida Black Stars ni Uchebe.
Peke yake.
Ni si ndio kocha mkuu?
Kumbe.
Na ana misimamo. Yeye alikuwa anamwasikiliza kaa pale. She, unaona ile mechi ile?
Ndio.
Mechi ile mpaka benchi la ufundi wakapigana. Unakumbuka? Kipindi cha kwanza half time ile kocha hataki utani.
Nakumbuka ile. Nakumbuka.
Walipata vizuri. Kulikuwa kuna fukuto. Kulikuwa kuna fukuto. Hata kama alikuwa hana refresher ya leseni yake ya kuwa kocha mkuu.
Ndio.
Sambamba na hayo, She alikuwepo Uchebe, alikuwa Dennis Kitambi.
Dennis Kitambi.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Shida imeanzia pale. Unaelewa vizuri? Yaani wao waliamini kwamba hawa makocha wanaikazia Yanga. Wale wapo kwenye taaluma yao ya ukocha.
Wanafanya kazi yao.
Wanatengeneza CV yao.
Ndio.
Dennis Kitambi na Uchebe walikuwa wanatengeneza CV yao. Aidha, nani waambie kama Singida Black Stars ingeendelea kubaki na wale makocha mpaka leo hii, ile timu ingekuwa nafasi ya pili au ya kwanza ligi kuu msimamo mpaka dakika hii. Stars wasingemfukuza kocha Uchebe Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi kocha ya boli mpaka leo hii wasingekuwepo pale nafasi ya 4. Kama hata maneno yangu.
Maneno yako chuma hayo.
Lakini kwa sababu wakaona hawa wanapokutana na Yanga wana intensity kubwa, na Yanga iko hoi namna hii. Jana ametoka kwenye starehe, angekuwa Uchebe 3.
Ungekalia kesho.
Kama Singida Black Stars ingekuwa na Patrick Aussems Uchebe na Dennis Kitambi ambao wameondolewa kwa sababu ya mechi ya Zanzibar kuikomalia Young Africans, wangecheza na Yanga hii Jumatatu ambayo imetoka kwenye sherehe ya Azizi, chuma 3 Yanga nalala.
Ushaona hiyo.
Ni muda mrefu sana sheke. Mbona mpira wa bongo mwepesi? Mpira wa bongo hauhitaji C442, C formation, C nini, low block.
Unaonekana.
Yaani mambo ya nje ya uwanja yanakwenda mpaka ndani na kinakwenda kutokea chenyewe.
Kile kile.
Unanipata vizuri?
Nakupata.
Kwa hiyo Uchebe asingefukuzwa na Dennis Kitambi, Yanga hiyo imetoka kwenye starehe. She 3 Singida ingeshinda. Ila kwa sababu amemuondoa, Yanga mbona kesho kushinda? Bakari kesho anashinda. Bakari kwa Beka, subiri uone.
Azam kalisha ndugu yake.
Bakari na Beka, kwa sababu ingekuwa ni mechi ambayo kuna mechi 6 kukabiliana na Yanga na Simba, si ndio? Hii mechi ingekuwa ngumu.
Kumbe ndio.
Umenipata vizuri? Shehe, kuna mechi mbeleni ya Simba, si ndio? Simba na Yanga tarehe 8. Maana ili Young Africans iwe na auheni nzuri kwenye mechi ya Simba, inabidi ishinde mechi zake mbili hapa. Ina mechi na Black Stars kama soko sana Mashujaa hivi. Wanaipata vizuri? Inabidi washinde hizi mechi ili wanapokwenda kukutana na mnyama Simba wawe na full confidence.
Ndio.
Unanielewa sinachosema?
Nakuelewa Chuma.
Kwa hii Sheke. Ndio maana nikasema mwanzo sina doubt na ubora wa Singida Black Stars.
Ngumu hiyo. Ndio.
Sina doubt na ubora wa Yanga. Lakini hii ni mechi ya Bakari na Beka.
Beki ya kidugu.
Mfuko huu na mfuko huu.
Kocha kidugu hiyo.
Subiri uone KMC hapo. Na uzuri hadi wanachama wa Yanga baadhi yao wamekiri wazi, wamesema wanakwenda kucheza na tawi. Uongo kweli?
Kweli.
Au nataka niwanukuu hapa?
Wamesema
Sasa kama wamesema wao, mimi ni nani nisiseme?
ona kazi ya tu.
Ndio nachokuelekeza. Ndio nachokuelekeza. Sasa ni mechi ambayo watakaoamua wao familia. Kumbuka hii ni mechi ya familia, respect. Hii ni mechi ya familia hii.
Sawa.
Beka na Bakari.
Lakini sasa Chuma, licha ya Beka.